Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Sipokuwa sasa kama mimi nimetoka mbali, neema ya Bwana itanitosha. Kwa sababu ndege hawezi kubali niende kwake, hata ukimuona amekaa yule ni rafiki yangu kwa kiti ya mbele hapa Tanzania. Kama ndege unaonaje twende kwako? Kama nimebakisha dakika kama 3 hivi nimalize. Sikilizeni hapa. Msaidizi alipopewa mke na Mungu, can you imagine hakuambia Mungu asante? Alishika mke wake, Mungu aliona tu majani imepigana hivi. Mungu akaenda Adamu, Mungu akamwambia, wewe pewa ile kitu unapewa, nitakuja kulipa. You know, mama, Adamu ndiye huyo akaisia, akaenda na huko. Hakuambia Mungu asanti. Chochote ulicho nacho na hujaambia Mungu asanti, hicho hicho kitakutoa katika wema wa Bwana. Na kama uko hapa umeoa na hukuambia Mungu asante siku ya kwanza ile mlionana na mke wako, wacha sio ile mlienda kanisani, msikudanganya danganya hapa. Sisi ni watu wazima tu, tuna akili. Mimi unaona kama mimi ni mtoto. I'm now almost 57 years and I'm still valuable and marketable. Mimi ni mtoto. Uniambia ati siku mnakuja hapa kanisani kusema sema kutoka leo mali yangu yote nimekupa, ati hiyo ndio siku yenu ya kwanza kuonana. Hai, ati sasa unapeleka bikira honeymoon. Tuongee ukweli, we usiambie mtu we. Hakumwambia asanti. Kama uko hapa na hujaambia Mungu asanti kwa sababu ya kukupa mume na kukupa mke, Sunday ya kesho usikose kanisani na uende na a gift of telling God, I forgot to tell you thank you. That is why this guy have been a problem in my life. But nimetubu na kuja sasa Mungu, pokea hii, weka hapa na urudi kwa kiti. Hata usishinde ukisema ni ya nini. Rohoni yako ndio wewe unajua ni ya nini. Kazi ya mchungaji ni kazi ya Elijah, ni kukula mkate. Habari yako na nyungu yako na machupa yako mafuta mtajua na Mungu huko nyumbani. Brother kanyaga hatua ya kwanza namaliza. Kama uko hapa hii sitasema. Hapana. Mke wa huyu jamaa aligojeka. Anaitwa nani huyu? Alimaliziwa watoto wake wote, mali yake yote. Komba, si unikumbushe ni wewe ni pastor. Ayubu. Ayubu wakati aligojeka mke wake akaona akiendelea hii tumali kidogo imebaki itaisha. Alimwendea pole pole akamwambia, be, please mtukane Mungu, sio tufe, ni ukufe. Nionyeshe mapenzi hapo. Kama alimpenda sana angemwambia mtusi Mungu, mimi na wewe tukufe, be, tukufe. Miaka yangu, hebu sikiza ni ngapi? Ya kuhubiri ni 83, ya kukula mali yangu ni 7, hiyo ni 90. Ya kuzunguka duniani nikiwa kwa ndege na mke wangu hatutakuwa tumekufa ni 10. Hesabu hiyo ni miaka ngapi?
Kutoka hapo mnaweza kuja kuniombea maombi ya kufa. Lakini saa hii I will not die but I will live to see the goodness of the Lord in the land of the living. Wacha hivyo mnasema wanaume ndio wanakufa kwanza. Hata wewe unaweza kuwa mwanaume ukufe, mimi uniache. Na maswali mengine ya ujinga inaulizanagwa kama ile mtumishi ametufundisha hapa. Kushida ukiuliza ati ungetaka niolewe na nani? Ungetaka nifanye nini? Najua utaolewa. Hata wewe unajua, lazima ujue they are called professional ethics. In professional ethics unaulizwa wale ambao wamefanya practical psychology kama mimi. By the way, I have a PhD in don't say nganga ya madharau. Yangu ni ya kusomea 7 good years. I'm a doctor in philosophy. Mke wako akianguka shimoni, kijana yako aanguke na mama yako aanguke, na mtu akuja hapa akuulize, kati ya wale una nafasi ya kuokoa mmoja. Ujue ni shimoni wameanguka na kufa watakufa, lakini bado masikio yao inasikia. Kwa hivyo try to make a wrong answer here. Uchukiwe na mama yako kabisa, uchukiwe na mke wako kabisa, ama uchukiwe na mtoto wako kabisa. Hiyo swali usiwahi kujibu. Mwambie wacha siku hiyo ikifika nitajua vile nitafanya. Wanaume hamkumbuki hata ukiendelea na hii game yetu usiku na mko na watoto watano unamuulizaga, ushawahi kusikia hivyo? Anasema hapana. Si hiyo ni uongo. You have got more than 5 kids. Na wengine bado unasikia akipiga kelele hapo. Akikushikaga hivi, papa, kuna uchungu. They are just good artists. Na akifanya hivyo karibu karibu wewe ukuje umalize ndio anakuomba pesa. Utanipea 5,000. Wewe unaweza sema hapana. Si unasema nitakupatia. Na unakuuliza saa hiyo iko wapi? Pale kwa koti. Nitoe, ngoja kidogo. Hapana, acha nitoe. Ya, unatolewa, anatoa zote. Anarudi hapo tena. Na wewe unaendelea. Nakuuliza na gari ile iko nje, utanigeuzia hii logbook. Utageuza lini? Nitakwambia. Umeweka wapi logbook? Pale. Nichukue, ngoja kidogo. Unatupwa. Ya. Si amejua iko wapi. Alafu nyinyi muwaitage hawa wamama ni wajinga hawa. Mke wako si mjinga tafadhali. Usikae na yeye. Na ukitoka hapa uende nyumbani, ujue kitu moja, mke wako si mjinga. Na wewe mke ukitoka hapa uende nyumbani, ujue huwe mwanaume uliye naye ndiye anafanya upewe heshima na wanaume wale wengine barabarani, mpaka na ndugu za huyo mwanaume. Na ukumbuke huko uliko sio kwenu, haujazaliwa huko. Usiende huko kujaribu ati kujifanya upendwe na mama yake, hawezi. Usijifanye ati utapendwa na ndugu zake, hawawezi. Na kazi yako kwenda kwao haikuwa kupenda watu wao, ilikuwa kumpenda yeye, awe daraja ya kukupeleka kwa watu wao wakupende. Watu wengi wamepoteza a lot of time here trying to please mother-in-law. How can mother-in-law love you? Hakujui. Na unafunga hapa, unakuja hapa kutusumbua kila wakati, pray for me, my mother-in-law is a devil. Your mother-in-law is not a devil. Kwanza kama mke wako si mzima, si mtu mkuu, si mtu amekomaa, amekupeleka kwa huyo mama. Kwa huyo mama mother-in-law, hapo ni kwake na mke wake na mume wake. Nyinyi ndio mko kwa wenyewe. Kwa hivyo kwa wenyewe lazima mtawaliwe na wenyewe. Kama wewe ni mwanaume halisi, ondoa mke wako kwenu, mpeleke kwako. Na nimeenda kwa elini.
Tupige makofi makubwa sana. Mungu ambariki sana. Dr. Kuria, asante sana. Nifikiri umeniachia hiyo simu. Naomba mpigie makofi tena.
Yote yatapita.
Chomoza,